Mambo vipi kiongozi?
Bana, alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Uliona pira la Yanga?
Mwanangu, mpira wa Yanga unatufokea, na hichi kitu nilikizungumza kabla kwenda mzunguko wa pili, Yanga atakuwa anacheza kwa niaba apate alama tatu na magoli mengi, kwa sababu tayari Yanga ashajua kuna vita baina ya waamuzi na yeye, ya waamuzi na yeye.
Kuna vita baina
Na ukitaka uthibitishe hilo, angalia goli la tatu alilofunga Pacome Peodoh Zouzoua. Katoka nyuma ya beki, nyuma kakimbia kamzunguka, lakini kibendera kaona si shida, offside.
ndio ya beki
Kwa hiyo Yanga ashagundua hilo swala, na ningependa kutumia fursa hii kuwaambia Yanga wanashinda goli nyingi.
shinda,
Goli nyingi kwa sababu vita ni kubwa. Kama wataenda kushinda 1-0, 2-1, watakuwa wanapoteza, wanapata sare kila mchezo.
ndio. Kwa hiyo ongeze juhudi.
Waongeze juhudi, idadi ya magoli waliopata leo ni ndogo, waongeze, wao wanafunga nyingi ili chache zinakataliwa, nyingi zinakubaliwa.
Una katika kipindi cha kwanza Dar es Salaam Young Africa walishindwa kupata walau bao moja. Unahisi walikwama sehemu gani zaidi?
Prison alikuwa alimheshimu Yanga, akatumia nguvu kubwa sana kujilinda, akachoka. Unajua ukizuia kwa muda mrefu unachoka. Ukichoka kama mpinzani wako ana nguvu ya kushambulia, anakufunga. Na ndio kilicho happen. Prison alizuia dakika 45. Kipindi cha pili akahisi Yanga atapunguza speed. Yanga akaja na speed zaidi ya kipindi cha kwanza. Na Yanga ndo alivyo. Kipindi cha kwanza anakuja kwa speed, lakini kipindi cha pili anakuja na speed zaidi ya kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ukiangalia Prison hicho ndo kimemlamba. Kipindi cha pili watu wametembea. Yaani kocha alivyoingia ndani anambia Pacome, Okello kachezeni mnavyoweza. Kwa Pacome akamwambia mimi leteni mipira mbele tu.
Magoli mawili yamefungwa kwa staili moja ambayo inafanana, mipira ya cross. Goli la kwanza imepigwa cross, Okello anajitwisha chuma, lakini bao la pili inapigwa cross, Okello anajitwisha, Mudathiri anafunga. Unahisi ni kitu gani ambacho kilikosekana katika safu ya ulinzi ya Tanzania Prison mpaka kupelekea mabao mawili kufanana kwa
Aina ya timu kama Young Africans ni aina ya timu ambayo inaweza kukulazimisha ufanye makosa. No matter utakuwa imara kiasi gani, lakini ana quality ya kukulazimisha ufanye makosa. Ukiangalia leo Prison kalazimishwa. Umeelewa? Kwa sababu zile crosses zilikuwa zinapigwa, zile zinaitwa pin point pass. Yaani pass ni mfano wa mabomu anayopiga Muirani, yaani anapigwa yanalenga eneo Target, yani sio kwamba ni cross ambayo inapiga ichague mtu, ile inaitwa pin point pass kwamba analengwa nani?
target?
Okello analengwa nani? Mudathiri afunge. Ukiona Okello ametoa assist hadi ya kichwa kwamba unakuja kichwa lakini mimi namwekea yule yule anafunga. Kwa hiyo ukiangalia kwenye uwanja wa mazoezi hayo mambo yangu ashafanyia sana. Yaani si hapo kwenye mechi ndo tunaona kwamba labda ni surprise, lakini kwenye uwanja wa mazoezi Yanga ashayafanyia sana mazoezi hayo magoli. Kwa hiyo unaona kiasi gani anaendelea kupractice kile alichokifanyia mazoezi.
Baada ya kupata sare takriban michezo mitatu, leo amepata alama tatu na mabao matatu. Unaona hichi ambacho kimetokea leo ni mwendelezo kuelekea katika mbio zake za ubingwa Dar es Salaam Young Africa?
Yeah, Yanga bingwa. Bro, na ubingwa wa Yanga huko kwetu.
Ubingwa wa Yanga.
Huko kwetu. Yaani Yanga mechi ya mwisho hiyo tarehe 3 Mei, Yanga atashinda goli nyingi kwa sababu ashagundua njia panda. Na ile akituacha sisi alama nyingi, hata kama marefu watazingua akipata sare bado ataendelea kuwa bingwa. Kwa I believe kabisa hiyo mechi ya tarehe 3 Mei ndio mechi ambayo Yanga anaenda kutangazwa bingwa. Kwa hiyo ni kama finali kwake. Yeah.
Kwa tuamini kile ambacho kilichotokea msimu uliomalizika ndicho kinachokwenda kutokea msimu huu.
Swadakta kabisa, swadakta, hujakosea, hujakosea kabisa.
Ndio.
Yeah.
Unauona utofauti ni upi kwa Dar es Salaam Young Africa na uchezaji wa Simba Sport Club kama unavyosema?
Yanga hajitutumui kwenye kucheza. Yanga anachokifanya ni aina ya mifumo ambayo anaifanyia mazoezi. Hajitutumui. Ukiangalia pasi zinavyopigwa, unaona kabisa hawa watu wamekaa kwenye uwanja wa mazoezi, kocha kawafundisha open space. Kwamba Duke ukichukua mali inua macho mwangalie Pacome yuko wapi. Na zinapigwa zile zile pin point pass. Yaani pasi inapigwa kumlenga mtu. Inaitwa pin point pass, pasi elekezi. Kwa hiyo kwangu mimi sioni timu ambayo ina quality ya kumzuia Yanga kama refa na vibendera watatenda haki.
Kesho mnacheza na Azam FC. Unaionaje mechi hiyo?
Mechi nyepesi sana kwa Azam.
Mechi kwa nini iwe nyepesi kwa?
Kwa sababu Azam ana qualities. Kama Azam katoa sare na Yanga,
Na wewe umepata sare.
Na Simba si tulipata sare kwa Yanga, lakini angalia sisi tulivyoshangilia. Ni tofauti na Azam.
Ndio.
Azam alivyopata sare kwa Yanga alihuzunika, lakini sisi tulivyopata sare kwa Yanga tulishangilia. Ina maana unaona kiasi gani Azam ana qualities ya kutamani kumfunga yoyote wa Kariakoo, kwa sababu aishawahi kutufunga hata sisi. Kwa I believe itakuwa ni mechi nzuri sana kwa kweli.
Lakini si mmebadilika kutokana na sajili?
Hakuna walioondoka ni bora kuliko waliobaki. Mimi sijaona quality ya Anicet Aura kokote. Sioni. Anarukaruka. Wachezaji machachari sio hatari. Na ndio maana alivyobaki Mpanzu mwenyewe nilifurahi kwa sababu Mpanzu ana quality ya kuamua mechi. Na shatokuwa kwenye mechi nyingi ambazo wale vijana wanarukaruka kingia yeye anatia mali kambani. Kwa hiyo katika wachezaji ambao naona wa thamani wenye uwezo wa kuipigania Simba kesho, Elie Mpanzu Kibisawala.
Lakini matumaini yako si makubwa kupata ushindi
kesho? Mimi madogo sana mwandishi.
Shukrani sana.